Naam, tumekutana tena kwenye kipindi kingine. Mimi ni Dr. Chilo na wewe mpenzi mtazamaji, hali gani? Natumaini unaendelea vizuri kabisa. Okay, leo nakuja kuzungumzia, kwenye kipindi kilichopita tulisema kuna vitu ambavyo mwanamke akiviona kwenye kipindi cha ujauzito anaweza madaktari au wataalamu wa afya wakamshauri asishiriki tendo la ndoa. Sawa, tumemzuia huyu mwanamke asishiriki tendo la ndoa, lakini mume wake anakuwa anaendelea kuwa na shauku ya kushiriki tendo la ndoa, ana hamu ya kukutana naye kimwili mpenzi wake, kwa sababu yeye anakuwa haumwi, anayeumwa ni mwanamke, na mwanamke yuko kwa ajili ya kuhifadhi na kutunza yule mtoto ambaye yuko tumboni, ni hazina ya familia nzima. Je, mwanamke ufanye nini ambapo utakutana na hii changamoto? Pia unatakiwa umtimizie mpenzi wako. Wanawake ziko njia tofauti tofauti. Wanaume anaweza akawa akalizika kwa kumfanyia mpenzi wako. Njia ya kwanza, mwanaume anaweza ukaweza uka massage mpenzi wako, ukamassage akaweza kufika kileleni na mwisho wa siku akaweza kutimilizika yale malengo yake. Pia kwa kumwambia tunafanya hivi kwa sababu tu tunatamani tupate kile kitu ambacho tumekipanda ambako ni mtoto. Sasa unaweza ukamassage kwa kutumia mikono, unaweza mkamassage vizuri, mwisho wa siku mwanaume akaweza kufika. Njia ya pili, mwanamke anaweza akamweka mpenzi wake kwenye mapaja, basi anaweza wakacheza katika mapaja na mwisho wa siku akaweza akamfikisha na mwisho wa siku akakaa salama salmini, kuliko mwanaume akaanza kuchiti, akaanza kuenda kwenye michepuko, mwisho wa siku wakaja kuruhusiwa na madaktari kwamba waendelee kushiriki tendo la ndoa, lakini mwanaume kashatoka nje, kabeba magonjwa, anakuja kumwambukiza tena huyu mwanamama ambaye amejihifadhi kuweza kumtunzia mtoto wake. Njia nyingine wanaweza pia wakatumia mwanamke anaweza baadhi ambao wako wana breast wanaweza wakatumia maziwa kufanya hilo tendo, na mwisho wa siku tendo likaenda vizuri, akapata kuridhika mwanaume na maisha akakaa sawa. Ni njia ambazo tunaweza tukazishauri kwa wakati huu wa changamoto. Akishapita changamoto, basi tunawaruhusu washiriki tendo la ndoa kwa kuzingatia mwenendo wa mimba, changamoto zinazotokea kwenye ujauzito. Tunaona kwamba hakuna sababu tena ya kuwazuia, wanaweza wakashiriki tendo la ndoa mpaka siku mwanamke kama kesho naingia leba, tunawaruhusu wanashiriki tendo vizuri pasipo shaka, pasipo shida yoyote. Kuna faida mbalimbali. Kwenye kipindi kijacho tunakuja kuelezea faida za mjamzito kushiriki tendo la ndoa. Je, huyu mjamzito anapata faida gani yeye binafsi endapo atashiriki tendo la ndoa? Tukutane kwenye kipindi kijacho. Mimi ni Dr. Chilo. Hii ni Afya Update. Bye bye. Thank you.